Ninawapa hongera kwa sababu mmechaguliwa kwa ajili ya kwenda kubeba majukumu mengine. Mtakuwa na majukumu yenu ya ubunge, lakini pia mtakuwa na majukumu mengine kama watendaji wa serikali. Ninafahamu kazi ya kuwachagua ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu kwa sababu wabunge zaidi ya 383, tukiongeza wale wote 10 watafika 393 nafikiri. Sasa unachambua kutoka kwenye sample hiyo. Kwa hiyo kama ni menu hiyo ndiyo ilikuwa menu yangu. Tunapoenda mahotelini huwa tunapewa menu. Kuna ugali, kuna wali na vyakula vingine. Kwa hiyo huwezi ukaagiza chakula ambacho hakipo kwenye menu. Kwa hiyo tumechagua kwenye menu ile ambayo tulikuwa nayo, na kwa kweli ilikuwa ni kazi kubwa kwa sababu wote walikuwa wanafaa kupewa waziri au naibu waziri. Sasa ukishakuwa na wabunge wa aina hiyo wote wana qualification, inakuwa ni kazi nzito kidogo kufanya uchambuzi. Na tumeangalia mambo mengi. Tumeangalia pia position zake katika mikoa, katika kubalance. Na ndio maana tumekuja na ninyi ambao mmechaguliwa. Na kama alivyosema Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna reserve nyingi kweli. Kwa hiyo tukibandua tu unabandika kingine. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwamba ninyi mnakwenda kufanya kazi. Ninachowaomba ndugu zangu, mkajitume sana. Kazi mliopewa na majukumu mliopewa si mepesi. Mkamtangulize Mungu, kwa sababu Watanzania wana matumaini makubwa na ninyi. Kila mmoja katika wizara yake akafanye yanayotakiwa. Na nasema ndugu zangu, mkafanye kazi kweli sana. Na ndiyo maana tumebalance, hata wazee wamo. Mzee Mkuchika ameanza kufanya kazi tangu enzi za Nyerere. Enzi za Nyerere yumo, wakati wa Mwinyi yumo, wakati wa Mkapa yupo, wakati wa Kikwete yupo, na sasa awamu ya tano ana miaka 72. Lakini ni lazima tubakize institution memories katika taifa hili. Lakini hata kwenye baraza na mimi nahitaji wazee wa kunishauri na si ajabu kunigadi hapa umeenda vipi. Kwa hiyo nilimteua Mheshimiwa Mkuchika kwa upendo huo kwamba ni mzee na baraza letu linahitaji wazee. Kwa hiyo tulichambua karibu kila wizara. Kila wizara. Nawaambia kila wizara. Sio kwamba ninyi mlioteuliwa ni wazuri sana. Kuna vidosari dosari vingine mahali mahali. Lakini tunasema mtavirekebisha kwa sababu yaliyopita si ndwele, mgange yaliyopo. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwamba ninyi mliochaguliwa na kuwa mawaziri na manaibu waziri mtakwenda kutekeleza majukumu yenu kikamilifu.
Makamu wa Rais amesema msikae sana ofisini, katatueni kero za Watanzania. Kama ni matatizo ya maji, miradi ya maji ikakamilike, kwa sababu Watanzania wamechoka kusikia kila siku feasibility study na detailed design, gharama za feasibility study na detailed design. Wanataka maji. Ninafahamu katika miaka 5 iliyopita zaidi ya miradi 1400 na kitu imekamilika. Tunatakiwa twende zaidi, na ndiyo maana ninawaomba waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mkafanye maamuzi. Ni vizuri ufanye uamuzi mbaya kuliko kutokufanya uamuzi. Narudia, ni nafuu ukafanye uamuzi mbaya kuliko kutokufanya uamuzi.